Mimi nimekuchoka, yaani nimekuchoka, ufai kabisa, yaani ufai na ufai, yaani ufai. Mimi siwezi kuishi na mtu kama hiyo. Wewe mwanamke gani kwa mfano? Yaani ufai, yaani ufai. Ondoka wewe na kiumbe chako hiki hapa. Ondoka wewe na mtoto wako huyu hapa. Mimi hapa kwanza na wasiwasi kuhusu DNA. Mtoto gani? Hana mashavu kama mimi. Mfano mimi sura yangu imeshuka hivi. Hivi hivi hivi, imechora hivi. Ah, huyu hapana na mimi. Ondoka naye. Wewe mwanamke gani? Wewe ufai kabisa. Mimi siwezi kuwa mpumbavu hivyo. Mimi sio kama mpumbavu. Kama wapumbavu wengine duniani kwamba wanalazimishwa kuwa na watoto kwa sababu hawana mbegu za kiume za kuwa na watoto. Mimi nikawa hivyo, mimi siwezi kukubali. Nasemaje? Ondoka. Ondoka katika hii nyumba. Na kwa sababu nitakapoingia ndani, kama unagoma kutoka, itakuwa balaa. Kwa sababu nitapiga ngumi kwenye moyo kwanza, nitapiga ngumi kwenye mdomo. Tena hii reception yote nitatoa. Na huo ndio ukweli. Wewe nani kwanza? Kwa mfano nimesema nitahesabu mpaka 10. Nikitimiza 10 nikiingia ndani nimeua. Na sitaki kesi na jamhuri. Huo ndio ukweli nasema.
Baba Martin, leo unanifukuza mimi?
Yaani hufai kabisa. Hufai kabisa. Ondoka tu bwana.
Sawa. Mungu atanilipia.
Mungu akulipie. Akulipie kwenye nini? Si ndio ameshakulipia saa hizi? Mungu analipa duniani. Saa hizi ameshakulipia. Haya, nenda mama.
Lecho, jana wakati unakuja hapa nilikuwa na shughuli zangu, mwagia mwagia bustani zangu, lakini leo tumeamka salama. Hebu nataka uniambie kwa nini huyo mzazi mwenzio amekufukuza ukiangalia wewe una mtoto mkubwa kama yule? Kwa nini?
Baba, mimi sielewi chochote.
Uelewi chochote?
Baba, mimi nimerudi kwenye shughuli zangu, nafika nyumbani na kuta mwenzangu anatoa mabegi nje, ananiambia niondoke.
Mwanangu, haya niingia akilini hata mara moja. Yaani ghafla tu mtu akufukuze akutolee mabegi bila chochote, bila sababu yote, kweli, bila sababu yote.
Baba, mimi siwezi kuficha kitu chochote kile.
Kweli?
Kweli baba, nakwambia.
Sasa sikiliza nikwambie. Karibu hapa nyumbani. Kukuwa kukufukuza hapa nyumbani kwako. Chochote tutachokipata mwanangu tutakula. Kama nimeweza kukulea wewe bado mtoto, sishindi hivyo ukubwani. Riziki yako imekwisha mwanangu. Na mimi niliyajua hayo, na ndio maana nikawa nalazimisha, jamani, muoane, muoane kwa mfumo wa dini yetu. Kimya, nilijua atatokea hayo. Unajua maneno ya mtu mkubwa amekuwa kama mate kukauka, haya kauki. Naona mlikofikia, umeona? Sio tatizo, yaliyopita si ndwele, sasa tugange ajayo. Mwanangu, karibu hapa nyumbani, nitachokipata tutakula. Nimekulea bado mdogo mpaka umefikia makamo hayo, kai umeishi na huyo bwana akakuzalisha, nishindwe hivi? Ushakuwa mkubwa, na ukiangalia umekuja na mjukuu wangu wa kumtumatuma maji. Karibu sana mama. Sasa unalia nini mama? Usilie, hebu futa mchozi wako kwanza mwanangu. Eh, mama, kama huyo mzazi mwenzio atakuhitaji atakuja hapa, na akikanyaga hapa nampiga ndoa hata ya bure. Mimi sihitaji hela, nahitaji ndoa mwanangu, kaishi kwenye ndoa. We mtoto wa kike ukiishi hapa, mimi nitakuja kueleweka vibaya. Kiangalia mwanangu, wewe ulivyo hivyo mweupe, kama ipo ipo, riziki imekwisha mama. Eh? Mwanangu, futa mchozi wako.
Sawa mama.
Karibu sana nyumbani.
Baba, ndio nyumbani, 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 nipo nyumbani. Nimefika salama, salama, salama. Georgina, mahali gani ulipo? Georgina, Uko mbali mama Georgina, nawaza Georgina, uko mbali mama Georgina, nakonda nakonda Georgina, oh Georgina mama, oh Georgina mama. Georgina, uko mbali mama Georgina, nakonda nakonda. Tatizo hili nitaka mwenyewe. Kwa nini nikamfukuza nyumbani? Nisingemfukuza hapa, ningepata mtu wa kufungua mlango, angenishika mkono. Ndo basi tena, ndo basi, ndo basi. Kuishi bila mke ni kitu kigumu sana. Nakubali kweli, mwanaume lazima awe na mwanamke. Mtaalamu mmoja wa saikolojia anasema mwanamke anaweza akaishi muda mrefu bila ya kuwa na mahusiano ya mapenzi na mwanaume, lakini mwanaume hawezi hata siku, hata sijui siku ngapi hawezi. Ukifanya masiala akiwa na msisimko wake anaweza akatembea hata na mkwewe kama akikosa. Hapo mimi nipunge upepo, alafu ingia ndani hapa hapa pazuri tu. Mtaa huu hauna vibaka. Upepo, upepo. Hata sungusungu.
Ah, Lecho.
Naam baba.
Naona unafagia mwanangu.
Nafagia baba.
Sasa mama, kilichonisimamisha hapa, naomba tushauriane lakini. Vipi kuhusu huyu Martin mfuatiliaji wa shule?
Baba, mimi mwenyewe nafikiria hilo hilo. Sema kutokana kule tulipokuwa tunakaa tunajua mbali, hivyo nilikuwa nawaza nimhamishe.
Manake baba yake toka awafukuze mpaka leo kimya. Sina mawasiliano naye. Mwanawe kamtupa kama gari bovu. Sasa haiwezekani mtoto akose kusoma jamani.
Kweli baba, sema tunajua sasa hivi mimi kidogo pesa bado sina.
Sawa basi, mimi nimekusikia. Sitaki nikupe tabu mwanangu.
Sawa baba.
Kuhusu masuala ya shule ya Martin, mimi nitayafuatilia, maanake mwalimu mkuu yuko hapa. Yuko hapa. Ongea naye Martin asome, manake mama huwezi jua. Anaweza akawa dokta yule, anaweza kuwa waziri, anaweza kuwa rais. Ndio anamotokea umumu. Kwani anatokea wapi?
Sawa baba, asante.
Ha? Vipi? Tayari ushabandika chai?
Chai tayari, ila vitafunwa ndo nimemtuma Martin akachukue.
Vitafunwa gani?
Chapati.
Chapati za nini sasa mama, sisi tushakuwa wazee. Meno yenyewe yako wapi mwanangu? Eh?
Basi baba, nitaenda kuchukulia mkate.
Haya. Asante.
Haya baba.
Mama, habari gani?
Salama baba, shikamoo.
Salama, hujambo?
Salama, shikamoo baba.
Vipi mama yako, mama kwako yupo?
Mama ipo ndani.
Leo akwenda kwenye vikao vyake vya CCM?
Leo hajaenda.
Wewe bwana vipi?
Wewe unakula, mimi nakula. Una shida gani?
Najua unakula lakini nakuona umeingia kwenye chama cha mabachela. Umekuja kwenye chama chetu eh?
Kwani mimi sisikii njaa?
Unasikia njaa lakini sijakuzoea kuingia kwa mantilie. Kwenye mgahawa.
Shida ya kuishi uswahilini, shida iko hapo tu. Mimi mwanadamu kama mwanadamu mwingine yote, nasikia njaa, nimekuja kula. Siku ya mwenzangu vizuri. Kama tuishi pamoja, hamna amani. Ukiamua kumwacha mtu kwani shida? Ukiamua kuja kuishi maisha mengine. Sio, sijapenda bwana. Soma, mimi sipendi bwana. Sipendi kuzoeana na kiasi hicho bwana.
Kwa hiyo unataka kuniambia mkeo umemwacha?
Mambo mengine ni masuala ya kifamilia. Yaani usiniingie sana ndani yani. Haya basi. Kwa faida yako basi. Haya, mimi nimeachana naye. Kwa hiyo unasemaje?
Niliyajua hayo. Niliyajua. Lema, nipe kama cha huyu bwana eh? Tatizo lako wewe bwana, hutaki kuacha pombe. Hutaki kuacha pombe.
Wewe pombe yangu mimi inakuhusu nini? Hiyo ndio shida ya kuishi kwenye uswazi kama hivi. Pombe yangu mimi inakuhusu nini? Maandiko matakatifu yamesema mpe maskini kileo asahau shida zake. Sasa wewe nani kwangu? Zidi maandiko matakatifu. Hebu tuachane bwana. Mkutana mjini mjini, tuachane kimjini mjini. Usinizoe sana bwana. Mimi ndugu yako aso nani? Aso rafiki yangu.
Unajua tatizo lako swaiba wangu, hutaki kuambia ukweli. Hutaki kuambia ukweli. Acha pombe, acha.
Bwana wewe. Mtu kutaniambukiza corona bwana. Wewe unajua kama kuna virusi vya corona? Wewe unacheka cheka unaongea hivi mata kiruka huko umepata corona. Haya basi kula wewe basi. Ndio kula wewe.
Umesusa.
Kula wewe ushibe. Kula.
Umesusa.
Nimesusa ndio sawa.
Haina shida.
Ah, kula.
Lema acha. Nakula cha huyu bwana. Wewe umesusa.
Haya kula. Kula basi.
Nilitaka kuagiza ugali maharage na kula wali nyama. Maskini kufa tajiri atajirike.
Baba, mimi nimekaa nimefikiria, nimeona bora nikatafute kazi ili nipate kusaidia majukumu ya Martin.
Na sikiliza Recho, mimi wewe sijakuchoka na sitothubutu kukuchoka na wala sifikirii hivyo kukuchoka. Wewe ni mwanangu mimi, huo ni wajibu wangu mimi, nimchokee nani?
Ni kweli baba, ila naona bora nikatafute kazi nipate kusaidia majukumu ya hapa nyumbani.
Sawa, nimekusikia ombi lako, mimi nimelikubali,
Sawa baba, asante.
lakini angalia kazi unaitafuta. Sitaki utafute kazi ngumu, matokeo yake wewe unachoka, unazeeka haraka. Mimi mzee na wewe mzee, nani anamsaidia mwenzie?
Sawa baba, nimekuelewa.
Sitaki upate shida mwanangu. Mimi huo ni wajibu wangu, sio kwa tukio hili la mwanao Martin kwenda shule basi wewe ndo uhangaike ovyo. Nakupa ruhusa wewe ndio ukatafute kazi, lakini tafuta kazi ambaye ya kawaida. Usichoke mwanangu. Na nataka kukwambia kitu kimoja Lecho. Yule bwana kakufukuza, umekuja hapa, sitaki uende tena ukamlambelambe ukambembeleze. Yule sio Mungu mtu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Umenielewa? Tena nisisikie kabisa kwamba wewe umekwenda mbembeleza yule mtu. Yule kama kakuleta hapa labda aje mwenyewe kuomba radhi kwangu, wewe utatoa mguu tena kwa ndoa. Sio vile kipumbavu pumbavu alafu anakuzalisha tena unanibwagia watoto mimi. Sitaki.
Nimekuelewa, haina shida.
Acha nihangaike. Tembo anakufa na mkonga wake. Wewe ulishamuona tembo anakufa bila mkonga?
Hapana.
Wewe mkonga, mimi tembo. Nitakufa na wewe mwanangu. Ninachokula ndo unakula wewe. Nikikosa tunalala njaa wote. Sitaki uzalilike mwanangu, unaenda kutafuta kazi, pengine kazi nyingine ya ovyo ovyo. Sitaki hicho. Haya, nenda kaangalia na shughuli zako.
Haya baba.
Mama Koko, upo kumbe?
Nipo. Shikamoo.
Marahaba. Nilikuwa naongea na binti yangu hapa.
Lecho.
Asante, asante. Mama Koku.
Sitopata mpangaji kama wewe, kama ndugu yangu.
Nashukuru tunaishi vizuri baba.
Wakufa na kuzikana. Asante sana. Mama Koko bwana.
Hebu niambie kwenye stoko yako leo kuna nini na nini?
Stoki yangu ya leo bwana mkubwa, hapa kuna bia 25. Katika hizi 25 kuna kubwa 20, alafu kuna ndogo 5.
Sawa.
Na huku kwenye pombe kali huku kuna 20, kubwa 10 na ndogo 10.
Ndio.
Na kuna maji hapa, maji katoni 5. Soko leo imeingia na bia 20.
Za saizi
Salama, habari?
Karibu.
nilikuwa na shida na manager.
Meneja? Okay, poa. Karibu hapo.
Kwa jina naitwa Rachel, nimekuja kuomba kazi.
Kuja kuomba kazi? Meneja umemsikia huyo?
Nimemsikia ila malizana naye.
Ah, sawa, binti yangu, mrembo wangu. Vipi, una experience na hii kazi?
Nayo.
Umeshawahi kufanya?
Nilifanyaga hotelini.
Sawa. Kazi utapata. Lakini inabidi nikuangalizie mazingira. Maana nafasi ipo, lakini inabidi nikuangalizie mazingira ili nikupangilie mazingira ya mavazi, starehe za hapa na pia ujue mishahara yetu. Nadhani nitakuita baada ya kumaliza kikao na meneja hapa. Nitakuita nikuelekeze masuala ya mshahara na kila kitu na mazingira hapa. Sawa?
Basi sawa, asante.
Subiri hapo kidogo. Tunaendelea.
Aha, risiti ziko wapi?
Risiti hizi hapa.
Sawa.
Naomba nichukulie chips na mayai, ila asiweke pilipili, tomato tu. Sawa.
Hivi kwa nini wewe unaagizaga chipsi alafu hauti?
Unajua bana, mimi nawapenda sana watoto wangu. Mimi na hakika mpaka sasa hivi narudi pale bado hawajalala, wanasubiri mimi hapa. Nichukue chips. Aweke tomato tu.
Lecho. Toka umeniona toka nimefika hapa, yaani nimekuwa kama mtu ambaye humjui kabisa. Hii sio sawa. Niseme ukweli, inaniumiza. Mimi kama mwanaume inaniumiza, na wanaume jinsi tulivyo, mwanaume ni kama simba, na hakuna mwanaume duniani anayependa kusubiri kusikia neno sikutaki. Kila mwanaume duniani anataka aonekane anapendwa na mwendani wake. Mimi na wewe tumezaa, tuna mtoto. Rachel, akili gani na kufanya wewe usahau? Hata kama mimi nilisema ondoka nyumbani, usiwepo hapa, lakini yale yalikuwa mapenzi. Mimi subiri kuniambie si mume wangu samehe, mume wangu samehe.
Haukutaka kusema mume wangu samehe, mume wangu samehe. Lakini nikasema nitakaa naye siku moja, labda atakwenda kujifunza kitu, alafu atakubaliana na mimi kwamba huyu mwanaume nampenda, najua wewe unanipenda mimi na mimi nakupenda. Sasa nimetafakari sana. Mimi nakuja hapa sio kwamba nafuata chochote kile, sio kwamba nafuata kilevi. Mimi nakuja hapa ili niendelee kukuangalia machoni, na nahitaji turudiane, tutunze mtoto wetu. Mtoto anatuhitaji sana sana. Hebu tuliza nafsi yako, usinirushe roho kiasi hicho. Unakaa na huyu, unakaa na huyu, unakaa na huyu. Mimi naikaa roho yangu. Huoni kama mimi nateseka? Unakaa na wanaume wenzangu, wakikuchukua mnafanyaje sasa?
Unataka kuhudumiwa hutaki?
Hebu chukua hichi kitu kwanza, sogeza hapa, tukae tuzungumze kama familia.
Mimi nataka kuhudumiwa.
Ah, chukua kiti hapo hapa. Leche. Leche. Hapa afe kipa afe beki. Nitaondoka naye. Ukiona pombe imemwagikia mlevi ujue atalewa siku hiyo. Na mimi silewi, naondoka naye.
Ah, marahaba mwanangu. Marahaba mwanangu. Aisha mwanangu. Abduli. Sameni sana wanangu. Ila yatakwisha. Nawaambia kabisa wanangu, yatakwisha. Chukueni chakula nendeni mkale.
Twende dukani.
Ah, maisha tu. Nisamehe sana. Ila yatakwisha. Nenda kale na mdogo wako. Ah, maisha hayo wangu. Ah, mke wangu Mariamu, Mariamu. Ah, mke wangu Mariamu. Ah. Anakiseseka watoto kisa mke. Ah. Nitie kama hii hapa. Tie kama hii. Naomba chipsi, mayai na nyama ya kidari. Asiweke pilipili.
Weke tomato na kachumbari.
Ah, naomba pesa.
Sasa pesa kama nimekuja kunywa bure hapa. Wewe pesa, kila kitu pesa, pesa. Pesa, pesa. Mpaka nimeshika masunga. Sasa angalia hiyo kama hii moja, hiyo ni chips ya watoto wangu, sawa? Asiweke pilipili eh? Hiyo nakuja aweke hapa na kunywa na hona.
Sasa kama kitu za watoto ambao wanachukua saizi, sisi
Weka hapa nione maji mengi haya. Tutapoteana hapa.
Ah, nakuletea.
Tutapoteana hapa ikianza boom. Kila mtu na mali yake. Mimi bana Lecho bana, kama nilivyokuambia. Mimi nakupenda. Nataka tuishi kama mke na mume. Nimechoka kukaa bachelor. Watoto wangu wako wapweke. Wanatamani kuwa na mama.
Ina maana umri bado uko bachelor?
Ni mitihani, kuna mitihani tu fulani fulani imenitokea. Ndio maana leo nakwambia nataka uwe mke wangu, tuishi pamoja.
Na watoto wako je?
Watoto wangu bana ndio kama hivyo. Mama yao hayupo, mimi ndio wewe. Mbona nataka uwe mama yao. Sawa.
Hem, subiri kwanza. Nikusaidie nini?
Naomba Serengeti nyeusi ya baridi.
Kata maji kama mamba. Nadhani Lecho umenielewa.
Sawa, ila sasa kuhusu dini je?
Sasa vitu si vidogo tu jamani, dini si vitu vidogo tu. Kwa nini unashindwa kunifuata mimi mume wako Muislamu safi? Eh? Yaani mimi Muislamu safi. Ukiwa tayari utaratibu mimi nitafuata. Mradi wewe Muislamu tu basi. Safi.
Sasa itabidi uje nyumbani.
Hilo jambo hilo ndo achaka, jambo kwangu jepesi tu. Nitakuja siku hapo ni unipe process, mimi nitakuja nyumbani, taona wazazi na mambo yanaenda sawa. Sitaki nikuchezee bwana. Mimi nataka uwe Muislamu safi.
Sawa, haina shida. Jana tukumalizia maongezi yetu. Hivi unaambia mke wako ana nini?
Yaani Rachel ni story ndefu sana. Mimi mke wangu alikuwa mchakarikaji kama wewe. Yaani tofauti ilikuwa ni ndogo tu. Yeye mke wangu mdogo mweusi, wewe mweupe. Alafu mimi mke wangu alikuwa anawapenda sana watoto wake. Penda sana watoto wake. Kwa kifupi ilikuwa ni kama hivi.
Aisha mwanangu. Kabla. Hii pesa nunue kitafunwa eh? Umesikia mwanangu eh? Alafu mwai madrasa. Cheji itakao baki mbandike marage sawa?
Sawa.
Mimi natoka. Mwangalie mdogo wako huyo.
Haya.
Hivyo karibu.
Haya, njoo nifanye mpango bwana.
Kama kawaida yako. Ugali.
Ah, ugali muhimu bwana, mwendo wa dona tu hapa. Fanya mpango wa dona bwana.
Ugali tu.
Ah, mimi ugali nile nini? Mimi naweza nikala ubwabwa.
Wali utaki.
Ah, wewe wali kitu gani? Wali una nguvu? Wali hauna nguvu bwana.
Kaka.
Eh.
Leo moja na rafiki yako.
Rafiki yangu ana issue gani bwana wewe? Amsosenyea sasa hivi watu wanakula laka moja, mimi nakula laka tatu basi tu. Weka wa kushiba hapo.
Na mimi leo nikuwekea wa kushiba.
Sana, maana nina njaa, mwendo wa dona tu hapa.
Haya.
Hapo umenifurahisha.
Nimekupendelea.
Au umenifurahisha sana leo.
Haya.
Mboga zote? Sio nisijali hapo nivunje mboga ugali ukabaki. Hey.
Unasikia raha mwenyewe.
Ah, nisikia raha tena nipo kwa dada yangu hapa. Haya. Au umenipigia dagaa leo? Eh. Bwana eh.
Jaja na rafiki yako yule.
Yaani hapa hata macho nakwambia leo sibandui hapa, mwendo kuangalia hivyo vibakuli vya huko tu.
Ana maneno yule rafiki yako.
Ah, rafiki yangu, yule maneno si Mzaramo. Wazaramo ana maneno. Hey, acha kabisa.
Karibu bwana.
Ah, asante.
Na pilipili hapo karibu.
Naona mambo mazuri eh.
Yaani bwana karibu.
Eh? Vitu vizuri vyenyewe hivi kabisa. Haya bwana.
Nimehusisha rafiki yako.
Ah, hana maana wewe, hana sera kabisa, achana naye bwana. Acha nile kwanza nishibe kwanza. Ngoja kwanza nikanawe hapo na sanitizer kwanza.
Ah, mke wangu.
Mbe mume wangu.
Mimi bana nimeona bora nikwambie. Hii hali ya sasa imekuwa ngumu sana. Tena ngumu.
Sasa hivi kwenye biashara zangu hali inazidi kupendeza, sio kama mwanzo.
Basi sawa. Nimefurahi kusikia hilo.
Kingine mume wangu, kuhusu swala la Aisha wala hata usijali.
Ndio. Sawa.
Nitajitahidi Aisha ataenda shule.
Basi sawa mke wangu. Ipo vizuri hiyo.
Pole sana.
Asante, asante sana. Yaani
Ila mimi nimekuelewa. Naomba tu ufanye kama nilivyokuambia jana.
kuhusu hilo tu nitafika nyumbani utaona. Yaani wewe usijali, mambo yote yataenda kama alivyo. Nitakuja na nitanyooka. Kama upo serious, ipo siku maalum nitakuja, nitakuomba uniongoze nyumbani.
Sawa, mimi nakusubiria.
Au sio?
Haya.
Basi utaenda kutoa oda yako ya chakula mimi
Asante. Haya.
Karibuni sana jamani.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Karibuni sana.
Shakaribia bwana.
Ndio.
Bwana, sisi tumekuja wageni wako, tumeelekezwa na kijana wetu, tumetoka mitaa ya kati tu hapo, sio mbali kama hapa kwako, ameliona jiko.
Ndio. Sahihi. Jiko lipo.
Naam.
Jiko lipo kama mlivyoelekezwa. Karibuni sana.
Shakaribia.
Kwa hiyo sasa tumekaribia. Tumekaribia na mmetupokea, tunashukuru. Kwa hiyo tulichokuwa nacho leo tutakuwa tumekukabidhi ili uchumba uonekane sisi tumekuja kufuata kitu kweli. Mkamilishie mzigo.
Ndio tu.
Kabisa.
Nimepokea.
Naam.
Nimepokea jamani barua.
Naam.
Nitaijibu.
Lakini kama mnavyofahamu mtoto ana pande mbili.
Sawa sawa, hiyo ni wajibu.
Tukutane, tuongee.
Hilo bwana ni wajibu kwa kweli. Mtoto ana kikeni na kiumeni.
Ewa.
Alitakiwa mama mwenyewe awepo, yeye ana kaka zake atawaita, na wewe utawaita ndugu zako, utapanga siku, utasoma barua. Ukisoma barua utajua mnafanyaje, kwa sababu na kule watakuwepo mashanga zake, mabibi nini nini nini, utapata taarifa na wewe mwenyewe bwana. Na mambo ya mahari ataulizwa yeye mwenyewe binti kiasi gani atataja, kwa sababu mahari ndio kitu kikubwa sana. Na nyinyi mtataja, kwa sababu sijajua wewe bwana leo kukuuliza wewe kabila gani au vipi, tutajuana hizo siku, kwa sababu wewe una mila yako, mwingine anataka mimi katika barua hivi na hivi.
Asante.
Bwana, kuna ndani yake mna kidude gani sijui vitu chungu mzima, mwingine hao mahari tu basi.
Asante sana. Nasema hivi, mimi nitatoa majibu haraka na nitafuata maelekezo yenu.
Sasa yasichelewe, ulivyojua mambo ya siku hizi vijana wakali kuchomoa kikutano lawama kwetu sisi.
Nimeelewa bwana.
Sawa.
Haya jamani, karibuni sana.
Ah, bwana sasa nashukuru sana.
Nasema sichelewi na majibu yatatoka na nitafuata maelekezo mlioniambia.
Naam. Basi sawa, sisi tunashukuru.
Safari njema jamani. Hata maji ya kunywa nafikiri.
Tunashukuru sana bwana. Ah, bwana siku nyingine sisi hapa si kwetu.
Maji ya kunywa siku nyingine taratibu. Manake msiseme pale tumepewa kanguruwe.
Hapana, hapana, hapana. Maana hapo bado maana ndio sisi tunatarajia bwana tushatoa usiku tunaona bwana majibu yenu yako tayari.
Ndio.
Itabidi vianguke vitu hapa mjini tuandalie sisi.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Kabisa.
Haya jamani, safari njema ndugu zangu.
Anaweza kuanguka mbuzi hapo.
Hiyo ni acheni mimi.
Haina shida bwana.
Hiyo ni acheni mimi. Na mimi mtoto wangu yule ndio pekee.
Basi haina shida kabisa.
Haya jamani, basi Kizuanda.
Kizuanda.
Basi geti liko wazi lile. Lecho.
Naam baba.
Mimi naona kama unachelewa chelewa vile kwenda kazini.
Hamna baba, ndo naenda kujiandaa.
Nachelea mwanao huyu anaweza kakosa mkate.
Naenda baba.
Haya haya.
Aya baba. Ila baba, nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Mimi karibu.
Ah, nakuja.
Mazungumzo ya kheri ya shari.
Ya kheri tu baba.
Lete kheri.
Ila kwanza natanguliza samahani.
Bila samani, endelea tu.
Baba, mimi nimepata mchumba.
Umepata mchumba. Mchumba huyo ni huyo baba watoto wako au maana inawezekana karudisha moyo nyuma hata kuoa
Hamna baba, ni mwingine.
mwingine, sio baba watoto wako. Hilo mimi nafikiri halina shaka. Halina shaka.
Sawa, ila baba, mwenzangu ni Muislamu.
Umeridhia wewe mwenyewe?
Eh, nimeridhia.
Unabadilisha imani mwanangu.
Najua baba.
Mimi nasema hivi kwamba kwa kuwa mwenyewe umeridhia, hakuna matatizo yoyote. Nasema ruhusa mama kuolewa,
Haya baba, asante.
ila uhakikishe ufuate utaratibu wote unaotaka mume wako kwenye imani yake, maana umekubali mwenyewe. Sasa Recho, usirudi nyuma tena.
Sawa baba, nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Eh.
Basi kama umepata mchumba na kiutaratibu ajitokeze kwangu, Atume wazee au hata kijana yoyote mwenye akili timamu aje kwangu alete barua nijue kwamba mwanangu kuna mtu anataka kumuoa.
Latifa binti Msisili, umekubali kuolewa na Zahoro Chini na bila shaka umeridhia katika nafsi yako. Inshallah. Umekubali kumwoa Latifa binti Msisili? Naam, nimekubali kumwoa Latifa kwa mahali tu.
Tosha, usimimine kama unamimina chai. Tosha. Alafu hii inatakiwa kulala. Wewe dada, wewe njoo hapa. Njoo. Hebu subiri nitoe sumu kwanza. Hebu nikuulize. Mimi sio kwamba nimeelewa. Mimi sio mgeni wa pombe na nimekuja hapa, nimepita pita kwenye meza meza zote hivi, kwenye sanitizer hapo, kwenye maji yenu bomba hilo nimenawa mikono, nimepita pita humu moto humu moto humu, naogopa corona. Nimechungulia kila meza, nimechungulia hiyo, chungulia kila meza, lakini kuna mhudumu mmoja sijamuona hapa. Sasa sijaelewa kwa nini hajafika, kwamba leo yuko likizo au mapumziko ya muda mfupi, na kwa nini simuone kazini? Ni mfanyakazi mwenzenu anaitwa ni Lecho. Lecho yuko wapi? Lecho, Lecho yuko wapi?
Lecho? Lecho hapa hayupo na ameshaolewa.
Lecho ameacha kazi kivipi? Anaacha kazi kwa sababu akaolewe? Nani kamua? Hawezi olewa kwa sababu mimi ndiye baba wa watoto wake. Mimi ndiye baba wa watoto wake. Anaolewa na nani amuoe? Hawezi mtu oa mwanamke na watoto, mwana mtoto. Mimi ndiye baba wa watoto. Hawezi olewa.
Babake mtoto Lecho wewe.
Mimi ndiye baba wa watoto wake. Na mtoto naye mimi.
Ndio hivyo ameshaolewa.
Sitaki masuala ya matani.
Kwani wewe Lecho nani wako?
Mimi ndio mzazi mwenzie.
Mzazi mwenzie?
Mimi ndiye mzazi mwenzie. Wewe unanipa taarifa za kuolewa vipi? Hebu Lecho.
Unauzu.
Na uzu ndio nini?
Mwezi wa Ramadhani wote unakunywa juisi barabarani tena huna taa haya.
Vitu vingine napendaga mambo ya utani utani, hata katika vitu vya halisi vya ukweli. Wewe na masuala hayo unaelezea sijui ni uzu sijui nini inahusiana nini?
Sipo kwenye matani, niko serious hapa nakuongea. Mimi ni mke wa mtu.
Bosi ni Mkatoliki. Umeanzaje mambo ya Uislamu? Msikize nikwambie. Mimi niko serious. Ninataka turudiane, tumtunze mtoto wetu. Mambo mengine yote tunaonitania nayo hayo hayastahili, hayafai. Kumbuka tuna kijana wetu, tuna mtoto sisi.
Unalijua leo ile, uwe mtu mzima, uwe kipande, mimi hainihusu. Umeshachelewa jamvini, kalamu tayari imeshaliwa. Pole.
Wewe Lecho. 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 Wewe unampiga magoti barabarani? Ninakwenda kwa baba yako.
Ndio, karibu sana babangu.
Sawa. Sawa. Dadi. Sasa mimi nina maongezi kidogo na babu hapa. Umeona? Give me five. Give me five.
Baba, afu kuna kitu nimesahau.
Ne, nini hiyo?
Usahau ununulie begi la shule na viatu vya shule.
Ah, begi tu la shule na viatu vya shule. Hiyo unapata kwa haraka. Sawa. Nikimalizana na babu hapa tu, alafu na tekeleza majukumu yako yote. Sawa sawa. Tupishe kidogo.
Ndiyo bwana.
Baba, sasa kuna vitu vinaendelea mimi kidogo vinanipa sintofahamu. Nimefikiri sana kwa kina, nikaona kwamba umefika wakati nataka sasa kuishi na mke.
na mtoto wangu. Na unajua jinsi dunia ilivyo, ukimkuta barabarani mtu ana hekima na busara, anajitambua hivi, ujue kwamba ameshibishwa hekima hizo na busara hizo na baba yake na mama yake, kwa sababu wanaishi pamoja. Mtoto anachukua tabia za baba na za mama. Sasa mimi nikasema siwezi mwacha mwanangu aendelee kuwa mrefu tu mkubwa tu kila siku, siishi naye, lazima nikae naye pamoja ili achukue tabia zangu na tabia za mama. Sasa nizungumze na mzee hapa ili tuone tunafanyaje, lakini kikubwa sasa hivi rasmi, isiwe tena vile tulikutana naye nikapata naye mtoto, sasa hivi iwe ni mke na mume rasmi.
Kwani yule mama ulimkosea nini?
Unajua hata wewe mzee utakuwa umepitia mambo hayo. Unajua kwenye kuishi watu wawili wenye tabia mbili tofauti lazima kuna vitu hutokea. Kwa hiyo yeye alinikosea kitu fulani na mimi pia nikamkosea. Ndio maana yote yakawa yametokea, lakini bado nampenda vile vile na nampenda mtoto wangu.
Sisi sote ni wanamume. Yule mama ulimfukuza na mwanawe kama mbwa, bila kujali kuna damu yako, ulifukuza kama mbwa, mabegi ulitupa, kila kitu. Mama kafika hapa, nimempokea. Nilijua utafika. Sasa umefika, unataka nikusaidie nini?
Hilo mimi naweza kukiri kwamba baada ya sintofahamu yetu baina ya sisi wapendanao wawili ilitokea nikatamka maneno mabaya na kumfukuza. Hilo ni jambo ambalo nakubali na siwezi kulibisha.
Mimi nimempokea yule mama. Sasa leo wewe ulikuwa unataka nini?
Lengo langu kuu ni kwamba nataka kuishi na kijana wangu na mchumba wangu pamoja, na kwenye kufanya hilo ili tuelekee katika ndoa.
Ushachelewa. Wewe bwana, ushachelewa.
Kwenye kuishi hakuna kuchelewa, aliyechelewa kashakufa.
Kweupe mchana umechelewa. Mimi nilikuwa nakulazimisha baba, muoe huyu. Muoe. Mimi ninalazimisha mimi. Kini mpaka imefikia mahala umemfukuza kama mbwa kaja. Lakini ukisema cha nini mwenzio atakipata lini? Kaja mtu hapa, kaleta posa, nimempokea, kamuoa na kambadilisha nini sasa Muislamu yule binti.
Kiislamu
Oho. Kaolewa.
vipi kuhusu Kristo wetu?
Ukristo wangu mimi sijabadilisha. Mimi Mkristo.
Aniingie akilini. Kumbuka kwamba sisi ni wapinzani baina ya Ukristo na Uislamu. Unakubali vipi binti yako wewe mwenyewe, damu yako, mfupa wako, akaolewe na Muislamu?
Sikiza nikwambie. Mungu mmoja, vitabu vile vile, kasoro madhehebu. Sasa alikokwenda kenda kwa mujibu wa Mungu. Sitaki kusikia chochote. Naomba uondoke.
Umekosea, umekosea. Wewe umesaliti Ukristo wetu, mimi siwezi kusaliti Ukristo wetu. Umemgawa wewe binti yako, mimi siwezi kumgawa mvulana wangu, mtoto wangu wa kiume, siwezi kukubali kumgawa mvulana wangu. Kwa hiyo kosea wewe, mimi sitaweza kukosea.
Sikiliza. Huna mtoto hapa. Wewe huna mtoto kabisa, yani huna. Wewe huna mtoto.
Wewe sikiza, wewe ni babu tu, mimi ndiye baba. Wewe ulimlea, lakini itabaki vile vile. Damu yangu mimi ni damu yangu, damu yako imepotea, imekwenda katika Uislamu. Mimi katika Ukristo wangu nataka mvulana wangu.
Kwa nini unang'ang'ania? Unataka nini? Narudia. Hapa huna mtoto.
Mzee, hebu jaribu kuvaa viatu vyangu alafu ujitafakari. Laiti ingelikuwa wewe ndo hakimu, ungehukumu tu au ungeangalia mshtakiwa ule uhalisia wake na aliyetuhumu aliyeshtaki ule uhalisia wake?
Naomba uondoke, sitaki kusikia maneno yako.
Ulinipenda, lakini
Nasema ondoka bwana.
ulinipenda kabla ulinipenda, na nilikuwa mtu wako sana. Sawa, nimwite nimwage au niondoke?
Nenda.
Pombe ili nilewe, pombe ndio balaa. Naanza kuona dabu dabu, naanza kuona duble duble. Nakunywa pombe nipoteze mawazo, ndio balaa. Ninaanza kuona dabu dabu, ninaanza kuona.
Unaonekana kama hauko sawa. Kuna vitu vinakuvuruga, umevurugiwa. Niambie, mimi nitakusaidia.
Sikiza yangu, sikiza wewe kijana. Msondo Ngoma wana nyimbo yao inaimba. Ukiona mtu mzima mama mama tarantanta tararara analia mbele za watu, ujue kuna jambo. Ukiona mtu mzima baba tarantanta tarantanta analia mbele za watu, ujue kuna jambo.
Limekufika. Jambo limekufika mtu mzima, unalia mtu mzima. Niambie sasa nikusaidie. Sema nikusaidie.
Nimeachana na mndani wangu, mama wa watoto wangu, mwanamke niliyetegemea kwamba yeye ndiye atakuwa mke wa maisha yangu, mama wa watoto wangu, wapika na kupakua. Baba mtu kaamua kukataa hata dini, kaenda kamuozesha mwanaume mwingine. Hivi sasa nipika na kupakua na mwanaume mwingine, naye kaenda katika Uislamu.
Sasa badilisha hiyo nyimbo. Baada ya mtu mzima sema kaolewa. Walisema haolewi, kaolewa. Hukumu ya mtu anayependa pombe, anayependa vitu ambavyo havijui vimezaliwaje. Badilika baba.
Hebu subiri kwanza. Wewe unaenda wapi? Unaondoka vipi? Umekuja kunitafiti kujua mimi naishije, nafanya nini, au ujue taarifa zangu mimi za kifamilia au nini?
Baba, hatugombani.
Hatugombani vipi?
Tugombani.
Sikiza basi, hebu nichukulie bia moja nitoe nisukutue. Ndugu yangu jirani. Jirani, bia moja nisukutue. Nataka kusukutua. Kwa umekuja hapa ujue mambo yangu, sio?
Latifa mke wangu. Niambie mke wangu Latifa. Poa. Vipi? Kwa sababu hujalala? Au kwa nasubiri mume wako mke wangu? Mimi ningerudi muda wote mke wangu. Tatizo nini?
Hivi nilale kwa raha gani? Saa hizi ndio narudi nyumbani.
Kwani mke wangu saa ngapi jamani? Mimi ningerudi tu mke wangu. Tatizo nini kwani?
Na leo umeelewa tena?
Ai, mke wangu. Mimi nimeelewa hivi. Wewe niangalie, mimi nimeelewa. Hivi nipo nganga. Mfano, ngoja, ngoja. Ngoja. Hivi mimi nimeelewa. Hapa nimeelewa. Hivi nimeelewa vipi?
Kumbe ndio unavyonyanyasa watoto ndani, si ndio hivyo? Ndio maana watoto kwa chipsi kila siku kwa tabia yako hiyo ya ulevi, si ndio?
Sasa mke wangu, hapa na gani unaongea nje rafiki yangu? Yaani kila mtu atusikie kati mimi. Ndio nini sasa?
Unanizalilisha mke wangu.
Nimeongea sana leo hujanielewa. Kwa naona leo niongee nje labda unaweza ukanielewa mwenzangu. Yaani kama baba hauna mfano bora kwa watoto, mimi yatanishinda na watoto pia hawatakuwa bora.
Sasa ngoja siku nyingine jamani, kwani nimefanya nini jamani?
Nenda zako bwana.
Watoto wamelala.
Baisha. Umesahau sana. Ila mmangu, leo chonde chonde. Usirudi ukiwa umelewa.
Mke wangu jamani. Mambo si ya kuongea ndani dakika 2 tu yanaisha.
Nakukumbushia tu.
Haya bwana.
Kazi njema.
Asante.
Mbona uko hivi mama? Vipi? Naona hauko sawa. Umekerwa na nini?
Mwanamume amenichosha baba. Mwanamume gani asitaka kuelewa kuacha pombe?
Lakini si ndio mwanamume uliyomchagua mwenyewe? Mmepatana huko kwenye mapombe.
Baba, lakini mbona yeye haelewi? Kwani hataki kuacha pombe kila siku?
Sasa sitaki ufikie hatua hiyo. Sitaki kabisa ufikie. Sikiliza mwanangu, wewe ni mtoto wa kike, una uwezo wa kumshawishi mwanamume. Hebu jaribu kukaa naye, uongee naye, hata kuelewa. Mbona yeye umemuelewa akakubadilisha dini? Utashindwaje wewe kumbadilisha hiyo pombe? Hebu kaa naye mwanangu.
Baba, nimefanya yote hayo, lakini mwenzangu hanielewi hata kidogo.
Sawa sawa, inawezekana wewe umefanya yote. Ushaenda kwa washenga wake?
Hapana, sijaenda.
Nenda kwa washenga wake, au watafute watu wawili watatu wakubwa wala wazidi umri ambao wanafanana kama mimi babako. Wanaweza ukamwambia na akaelewa, mkaendeleza ndoa yenu. Sihitaji wewe uwe mbali na mume wako, maana ni chaguo lako mwanangu. Wewe mwenyewe umemchagua, mmepatana kwenye mapombe huko, si mmekutana huko?
Baba, mimi nitaenda, ila asipobadilika mimi narudi nyumbani.
Unataka kurudi wapi? Maanake nimeshazoea kukuita Lecho. Latifa, unataka kurudi wapi? Huko sasa ndo kumkera Mungu. Sitaki umkere Mungu wewe. Urudi wapi ili iweje? Unakuja kwangu mimi, tutafanya maamuzi gani kwangu? Nenda kwa washenga wake, fuatilia hivi nilivyokuambia. Naamini kabisa mtakuwa pamoja na mume wako. Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Sawa baba, nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Ndiyo, nimekuelewa.
Nenda kwa mume wako na sitaki kusikia chochote Lecho. Usimkere Mungu Lecho.
Nimekuelewa baba.
Asante sana. Rudi kwa mume wako.
Sawa baba, sawa.
Haya, unaweza ukaenda.
Babu, mimi nimekuja.
Naam, karibu.
Kama unavyojua nilibadili dini kwa sababu ya kumfuata mwenzangu.
Na
Lakini mwenzangu hatuna maelewano. Kila ninapomwambia aache pombe hataki kunisikia hata kidogo, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa mimi nimefikiria, nimeona bora kama vipi anipe tu talaka yangu, maana sitoweza.
nimekusikia na nimekuelewa. Kwanza nakushukuru. Mwenzako unamwona amepinda kidogo, na wewe unatoka unajitoa, unakwenda kupata ushauri. Nimekuja kwangu kumshtakia, mimi nasema hilo limefika, na mimi nitaomba kidogo unisikilize.
Sawa.
Wewe na yeye nataka tukutane, Tulijadili hili swala, tulizungumze. Umeelewa? Kwa sababu nyinyi vijana, najua vijana nusu ya wenda wazimu. Watu wanazungumza. Mwingine mwanamke anakuwa mzuri, mwanamume anakuja anageuka. Alafu siku nyingine sisi kweli ndio tulikuwa sisi. Sisi bwana hatukuelewa maisha yetu. Moja ya maisha safari ndefu. Hilo lisikupe shida mjukuu wangu, nimefika. Nyinyi wenyewe katika nafasi yenu takuja, mimi nipo wakati yote. Kija hapa hodi hodi, mzee tumemkuta mzee Katundu, ndio mimi, basi hakuna matatizo. Umenielewa? Swala la talaka Mwenyezi Mungu halipendi, si katika mwezi huu. Kwanza mwezi huu unayokuja wa Ramadhani. Sasa mnaachana wakati wa mwezi wa Ramadhani, ni makosa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Basi ndio hivyo mjukuu wangu.
Sawa babu, mimi nimekuelewa.
Asante, karibu.
Haya, haya.
Karibu tena. Jitahidi kufanya hivyo mjukuu wangu.
Haya, haina shida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح اسم ربك الأعلى.
سبح اسم ربك الأعلى.
سبح اسم ربك الأعلى.
سبح اسم ربك الأعلى.
الذي خلق فسوى.
الذي خلق فسوى.
الذي قدر فهدى.
الذي قدر فهدى.
Ustazi, nimekuja hapa nina shida.
Karibu sana dada.
Na shida yenyewe sio nyingine bali ni kuhusu mume wangu. Kila ninapomshauri lakini mwenzangu wapi hataki kuacha pombe kabisa.
Pole sana dadangu. Ina maana mpaka hivi leo bado tu anaendelea na mambo yake yale yale.
Bado yani yuko vile vile. Naongea naye asubuhi ananiitikia, lakini akirudi jioni mambo ni yale yale.
Mtihani sana dadangu. Kikubwa mimi nikuombe dadangu, usichoke, kwa sababu ule ni binadamu na tayari pale alipo inaonekana kashapoteza njia, na ile ni athari ya maradhi aliyokuwa nayo. Sasa mimi nikuombe kwanza usichoke kuendelea kumlingania na kumfahamisha ajue, kwa sababu pombe ni kitu kibaya sana, na ndio maana hata Mwenyezi Mungu ameikemea katika Qur'ani aliposema kwamba ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru. Cha kwanza Mwenyezi Mungu ataja pombe, kuambia waumini kwamba pombe na vitu vingi kavitaja. Mwisho Mungu akasema rijsu min amali shaitani, hivi vyote ni amali za kishaitani, fajitanibuhu, tujiepushe navyo. Sasa pombe kiukweli dadangu, unapoteza mtu, unamuondoshia mtu heshima. Pombe ni kitu kimoja kibaya sana. Sasa mimi nikuombe kwanza, jitahidi sana kuendelea kumpa nasaha, jitahidi sana kuendelea kumpa nasaha. Lakini kitu kingine kwamba usichoke kusimama usiku na kumwombea dua, kwa sababu mimi naamini sio kawaida yake ile.
Mimi nimekuelewa. Nitajua cha kufanya.
Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika hili. Bwana ndugu yangu, mguu kwa kwako, lakini imekuwa kheri zaidi kukutana hapa.
Sawa. Ya sawa.
Sijui tunaweza tukazungumza japo muda mchache.
Hakuna maneno, tuzungumze. Tuzungumze.
Basi inshallah ndugu yangu, Jana wakati nipo madrasa pale alikuja kunifuata mke wako, na kikubwa zaidi alichoniambia juu ya malalamiko kuhusu wewe, anasema bado unaendeleza yale mambo yako. Sasa hivi nithibitishie shekhe wangu, ni ya kweli hayo?
Hapana ustazi, hili jambo sio la kweli. Sio la kweli kabisa.
Basi mimi nikuhusie ndugu yangu kitu kimoja. Kwanza ukumbuke kwamba yule binti tumemsilimisha na amekuja katika imani kwa kujua kwamba kapita katika njia iliyo sahihi, kwa maana yupo na mtu mwenye imani iliyo sahihi.
Ni kweli.
Kwa hiyo bila shaka akafahamu fikra kabisa kwamba yupo katika mwongozo uliokuwa mwema. Sasa ukiwa bado unaendeleza hayo mambo yako shekhe wangu, huoni kama tunampoteza huyu mtu? Na mwisho wa siku atakuwa anatudharau sisi, anatuona sisi imani yetu si sahihi. Ikiwa bado unaendeleza mambo yako kama hayo, ndugu yangu, ukiendeleza mambo ya ulevi, kiukweli yanakupoteza heshima, heshima yako inapotea, unakuwa unadharaulika. Sasa mimi nikusihi ndugu yangu, uyaache yale mambo.
Ustazi bwana, naomba unisikize vizuri. Mimi bwana, wewe ni shekhe wetu, wewe ndio imamu wetu hapa mtaani. Lakini mimi acha nikwambie tu kwamba mimi habari zile sio za kweli. Shekhe wangu, mimi nakuahidi hizi habari hutozisikia tena. Na isitoshe maneno yako nimeyazingatia vizuri tu. Afu hata binti yenyewe kafanya haraka tu mke wangu kuja kwako kukupa maneno. Mzingatie ndio shekhe wetu hapa mtaani, imamu wetu mkubwa, mwalimu wetu wa madrasa. Lakini inshallah tunamajaliwa atakaa sawa tu. Inshallah.
Basi kama ndio hivyo itakuwa jambo la kheri. Mimi nakuomba ndugu yangu ujitahidi sana kufanya mambo ya ibada.
Basi. Sawa. Vipi unaendaje asubuhi yote?
China, mimi nimechoka mume wangu.
Nini tena mke wangu?
Nimechoka. Siwezi kuishi na mwanamume mlevi humu ndani. Kwa nini mwanamume usitaka kubadilika?
Lakini Latifa, si vitu vya kuongea tu ndani na kumaliza hapo hapo.
China, siwezi, siwezi. Umenisilimisha dini nimekubali. Kwa nini unataka kuacha pombe?
Lakini Latifa, kumbuka ukiondoka watoto watateseka. Watu washakuzoea Latifa jamani.
Wewe ndio unasababisha watoto wao wapweke. Kwa nini unataka kuacha pombe?
Rudi nyumbani.
China, mimi siwezi.
Rudi. Sasa rudi.
Siwezi, mimi nimechoka kuishi na mwanamume mlevi.
Mke wangu.
Siwezi.
Rudi hapana hapana. Rudi ndani.